Yes, habari za wakati huu tena, naamini mko poa kabisa na mko salama kabisa na tayari mpo live kabisa kwa ajili ya kufuatilia yale ambayo yanaendelea siku hii ya leo. NYTV tuna jambo letu, binti wa bosi wetu ama mkurugenzi wa kituo bora cha matangazo cha NYTV. Leo ni siku yake ya kuagwa nyumbani, kutakiwa neno la baraka, kupongezwa, kutiwa moyo katika safari yake ya ndoa ambayo siku ya Jumapili atakuwa akifunga ndoa na mume wake mpenzi. Sasa basi, hapa tulipo ndiko ambako anapambwa. So unajua bibi harusi bila makeup, bibi harusi bila lipstick, bibi harusi bila wanja, mambo hayajawa mazuri. Kwa tuko hapa na tayari tunaenda ndani sasa tukaongee naye, umuone vile alivyopendeza, na naamini kabisa atakuwa na maneno mawili matatu ya kuongea, utapata kumsikia. Tufuatane na mimi Esther John, twende ndani tukamwone bibi harusi akiwa tayari ameshalembwa, ameshapendeza kwa ajili ya kwenda ukumbini. Mtazamaji wa NYTV, tayari tumeshafika ndani na kama unavyomwona huyu ndo mrembo wetu wa usiku wetu wa leo. Naomba ajitambulishe yeye mwenyewe. Karibu, unaitwa nani?
Asante. Kwa majina naitwa Jacqueline Pascal Nyamwihula.
Jacqueline, leo ni siku yako muhimu sana. Mimi natamani tu kujua kitu kimoja. Siku hii ya leo kwako unaichukuliaje?
Siku hii ya leo kwangu ni siku muhimu, siku ya baraka ambayo Mungu ameweza kunisaidia nimeweza kuiona siku ya leo. Kweli nina furaha sana kwa sababu mimi ndio kizaliwa cha kwanza, mtoto wa kwanza wa familia ya Pascal. Kwa hiyo ninayo furaha sana.
Kwa watu ambao wanakuona leo kwa mara ya kwanza hapa ukumbini, lakini wanaotufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya NYTV, Jackie ni nani? Kwa ufupi sana, kama yeye ni mwimbaji, Jackie ni nani? Tunatamani kujua kidogo tu hapo.
Jackie ni mtoto wa Pascal, Jackie ni mtoto wa Mungu, na Jackie mimi ni msomi jamani. Leo nimepata graduation yangu ambayo imefanyika TPSC Magogoni, degree holder. Kwa mimi ni mwanachuo ambaye nimemaliza na degree yangu.
Kwenye upande wa utumishi wa Mungu, labda kanisani, Jackie ni nani?
Mimi namtumikia Mungu jamani, naimba, naomba. Though sikuweza kushiriki sana katika praise team kwa sababu ya muda kidogo. Kwa sababu mimi pia naimba kwaya chuo cha utumishi wa umma Tanzania.
Asante sana. Kitu kingine usiku wako wa leo, naamini kabisa una furaha kubwa kuona watu wengi mahali hapa, lakini naamini kuna watu ambao ungetamani kuwashukuru. Karibu.
Asante. Binafsi napenda kumshukuru Mungu kwa siku hii nyingine tena kuiona. Kwa sababu bila yeye mimi nisingelikuwepo, wengine pia wasingelikuwepo. Lakini pia shukrani za dhati kwa wazazi wangu kwa kunilea, kunifundisha na kunifunda vizuri mpaka hivi sasa nimeweza kufikia hatua hii. Ni hatua ya kumshukuru Mungu. Ndio.
Asante sana. Naamini hapo kanisani kuna wale viongozi wa idara, kuna wa CS na kuna wa WWK. Naamini utakuwa na neno la shukrani pia kwao. Karibu ongee.
Asante. Kwa kweli naweza kuwashukuru viongozi wote kwa sababu wao pia ni chachu ya sisi kutuongoza katika mwenendo unaofaa wa kitumishi na kumwenenda Mungu. Kwa kweli Mungu awabariki sana.
Asante. Mimi nataka nikupe nafasi ya upendeleo. Chochote ambacho unataka kumwambia mume wako mtarajiwa, huku unamwangalia vizuri kabisa kwenye kamera. Karibu.
Mume wangu mtarajiwa, Mungu akulinde, Mungu akutunze. Naamini mbali sana tutafika kwa kumtanguliza Mungu. Kwa naendelea kukuombea kwa Mungu aendelee kukulinda, kukupa maarifa na hekima kuongoza familia yetu hiyo ambayo Mungu anatuandalia. Asante.
Haya.
Usiku wa leo wageni ni wengi sana mahali hapa pia. Naamini unaweza ukasema lolote na wakajisikia vizuri kuwepo katika ukumbi huu, kuacha shughuli zao kwa ajili ya mrembo wewe. Karibu ongee nao pia.
Asante. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninaye furaha sana kuwakaribisha katika siku yangu hii ya leo ya send off. Ninawapenda kwa sababu napo bila nyie hii shughuli isingeenda. Nawapenda na nawashukuru kwa muda wenu kujitoa kwenu kwa chochote, kwa hali na mali kufika katika shughuli hii, na Mungu awabariki.
Asante, tumalizie. Umesema wewe ni mwanakwaya. Karibu tuimbie kwa wimbo kamoja unakokapenda. Kidogo tu, kidogo. Karibu.
Ya utumishi.
Wowote ule, nafasi ni ya kwako.
Pause.
Wowote tu, kibwagizo.
Uncle pause kwanza.
Yes, naamini kabisa mtazamaji utakuwa umemsikiliza vizuri sana. Jacqueline ameongea mambo mengi, mimi sina cha kuongeza. Kikubwa tunaendelea kusherehekea na kumshukuru Mungu pamoja na yeye na familia nzima kwamba binti yetu leo ni siku yake ya kuagwa, si ndio? Unaagwa kuelekea tayari kwenye safari mpya ya maisha ya ndoa. Asante, endelea kufuatilia NY TV. Mtazamaji wa NY TV, bado natamani kuongea na wageni waalikwa mahali hapa, na hapa naona kuna kina mama wamependeza kweli. Naamini watakuwa na neno la hekima, sababu sisi kina mama siku zote tuna maneno mazuri. Hebu tuwasikie kwanza. Wote sijui mtaongea, ataanza nani aanze? Maana wote mmependeza. Aanze mama mchungaji, alafu atafuata mama nani? Mama, alafu mama nani? Haya sawa, mama mchungaji, haina shida, atafuata. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina sana. Bwana asifiwe sana.
Amina mama, habari ya uzima?
Nzuri kabisa.
Umependeza.
Asante sana na wewe pia.
Asante. Wanakuita mama mchungaji nani?
Mimi sio mama mchungaji, ila mimi ni Mrs. Thomas Mushi.
Aha.
Ndio.
Sawa, tuambie usiku wa leo una lipi la kuongea kwa binti Jacqueline, kwa Mr. Amos ambaye ndo mume wake mtarajiwa, lakini pia kwa familia ya Pascal.
Kwa kweli mimi leo nimejisikia furaha kwa ajili ya Jackie. Jackie amezaliwa ndani ya kanisa la Kinondoni. Tumemshuhudia akiwa mtoto, akiingia na kutoka ndani ya kanisa mpaka anatangaza uchumba. Leo send off yake kwa kweli ni faraja, tunajisikia vizuri kwa wazazi. Yaani mimi kama mzazi najisikia raha kuona yani amefikia hatua ya kupanda madhabahuni kufungishwa ndoa yake takatifu. Kwa kweli ni faraja kwa mzazi.
Asante sana. Na kwa Mr. Amos ambaye ndo mgeni kwenye familia.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu huwezi kuwa ukiwa na binti lazima kuna mtu atakuja. Kwa hiyo Mr. Amos akaribia sana kwenye ile familia ya Pascal. Tunamwamini Mungu abebe imani ya mke wake na ya kwake, wamlingane Mungu. Mungu atafanya kwa makubwa sana.
Asante sana. Wanakuita mama nani eti? Mama mchungaji nani? Maana yeye amekataa, sio mama mchungaji kumbe. Haya, tuambie.
Mimi naitwa Dina Emmanuel Mokoka, napenda Yesu. Ndivyo nilivyo.
Usiku wa leo tukutambue kama nani? Dada wa bibi harusi, shangazi, mamdogo?
Siku wa leo ningetamani nitambuliwe kama dada. Kwa sababu yule ni kama mdogo wangu. Kwa hivyo najisikia vizuri kuwepo kwenye ukumbi huu kwenye sherehe yake. Usiku wake umekuwa mzuri, nimefurahia. Kwa kumtakia tu awe na ndoa njema, akawe na amani nyumbani kwake, yeye na mke na mume wake, waishi maisha ya raha wakimtanguliza Mungu kwanza. Kwa sababu kila jambo kwenye ndoa lazima kwanza atangulizwe Mungu. Hapo Mungu akiwepo, amani, upendo, utoshelevu huwa unatokea.
Asante sana mama, Mungu akubariki.
Amina, asante sana.
Haya, tumalizie mama yetu wa mwisho hapa. Ehe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Anna Boaz.
Anna Boaz, karibu sana. Mimi nataka tu kujua usiku wa leo unafurahia nini zaidi hapa?
Kwa kweli usiku wa leo na ufurahia utukufu wa Mungu, kwa sababu hili jambo ni la kimungu kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika. Tunasema yeye ni Ebeneza, kwa sababu binti huyu tumemwona akiwa anazaliwa. Binafsi mimi naweza kusema ni binti yangu kabisa, akiwa anazaliwa, anasoma, anavaa sketi za shule, anakwenda vidudu tunaita zamani, anaenda anarudi, mpaka leo amefika pale alipofika.
Ni Bwana, ni mkono wa Mungu tu umemfikisha pale alipo, na sisi kama wazazi tunafurahi.
Mtamkia neno la baraka binti yako.
Jacqueline, Mungu akubariki, Mungu akutunze, ndoa yako ikawe ya baraka mpaka waliobarikiwa wakuite wewe umebarikiwa. Ukawe mke mwema, fuata role model mama yako mzazi, lakini pia muangalie Mama Ishmendi kama role model wetu wote wana KRC, na kwako kutakuwa kwema. Amen.
Asante, Mungu awabariki.
Amina.
Mmependeza jamani, Mungu awabariki sana. Haya, moja kwa moja nataka tuende kwenye meza ya mchungaji ambaye yeye ni mchungaji mlezi, tumesikia hapa. Naomba tuongee naye. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Namshukuru Mungu ni mzima.
Shikamoo.
Marhaba.
Mimi naomba ujitambulishe tena, watazamaji wa NY TV waweze kukusikia vizuri.
Mimi ninaitwa Rodrick Lutembeka, ni mwenyekiti wa shughuli ya leo ya send off ya Jacqueline.
Asante sana. Mtazamaji, huu ni mwenyekiti. Sasa mwenyekiti atakuwa na mambo mengi. Mimi natamani kujua kabisa maandalizi yote ambayo yamefanikisha siku hii ya leo imekuwa nzuri, tumekula, tumeenjoy na kila kitu. Hali ilikuwaje wakati wa kuandaa shughuli hii ya Jacqueline?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, hatukuhangaika sana kama watu wanavyosema, shughuli ni watu. Sio watu kwa kuhudhuria kwenye sherehe, lakini watu kwa kunyosha mikono yako kusapoti. Kwa kweli watu waliweza kutusapoti, wakatupa michango, tukapanga na yale tuliyopanga yakapangika. Hatukusumbuka kwa kweli.
Asante sana mwenyekiti. Na una neno gani ambalo unatamani kumwambia Mr. Pasco ambaye leo ndo binti yake anaagwa kwenye familia yake?
Mimi Pasco cha kumwambia kama alivyoelezea Pasco, tumetoka naye mbali. Huyu Mungu aliyemwamini, huyu Yesu Kristo aliyemwokoa, ambaye amempa heshima mpaka leo, asimuache. Aendelee kumshika, aendelee kumshuhudia kwa watu wengine. Hilo ndio naweza nikamwambia Pasco.
Na kwa binti yake Jacqueline ambaye ni kama mjukuu sasa kwako.
Kwa kweli Jackie ni mjukuu. Niongezee tu baba yake aliyoyasema. Jackie kwanza amekwenda kwenye ndoa akiwa anamjua Mungu, amshike Mungu, amekuwa na malezi kanisani, amefundishwa nyumbani, amefundishwa, basi akawe ni mfano, amtazame Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndoa yake itakuwa ya baraka sana.
Asante sana baba, Mungu akubariki.
Asante sana mtangazaji.
Amen. Niko na mama hapa. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Jambo nzuri, habari za kazi?
Habari ya uzima? Nzuri kabisa, umependeza.
Asante.
Haya, mimi naomba tu ujitambulishe ili mtazamaji wa NY TV aweze kukusikia unaitwa mama nani.
Naitwa Fedelin Lutembeka.
Mimi nataka kujua usiku wa leo, baba ameshaongea mengi kuhusu maandalizi na alikuwa mwenyekiti. Obvious kama yeye alikuwa mwenyekiti na wewe ulikuwa mwenyekiti. Sasa natamani tu kusikia neno kutoka wewe kwako kama mama, kama mzazi. Binti Jacqueline anaenda kwenye ndoa yake. Na mimi ni furaha ya mwanamke siku zote kuona binti anaenda kwenye ndoa yake. Wewe kama mama una kipi cha kuongea usiku wa leo?
Oh, mi ya kuongea nafikiri sina, naona wazazi wameongea mengi. Alafu kwa bahati sana nilipata nafasi ya kuzungumza na Jacqueline in person. Nimemwambia mengi na mimi atayatekeleza na kuyatendea kazi.
Asante sana.
Asante. Bye.
Sawa. Mtazamaji wa NY TV, bado tunazunguka kwenye meza, tunatamani kusikia mawili matatu kutoka kwa watu. Sasa tunaenda kwenye meza ya Mameds na hawa ni marafiki zake. Natamani mtu mmoja aweze kuongea neno kwa niaba ya timu nzima. Dada, kaa vizuri. Umependeza, uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Huku naangalia kamera. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Hope Mlaponi.
Hope, tumesikia mara kadhaa kwamba nyinyi mmependeza, ni mamedsi na ni marafiki pia. Una kipi cha kujifunza kutoka kwa Jacqueline ambaye sasa ni kama pacha wako?
Najifunza Jackie ana tabia nzuri, ana upendo. Tumeweza kuona akipendana na Badi muda mrefu. Kwao amenifundisha upendo sio tu kwa mume wake mtarajiwa bali kwa watu wengine, kwa marafiki. Tumekuwa marafiki tangu, ukitoa tu upacha, tumekuwa marafiki tangu utoto, hatujawahi kutengana, tumeshirikiana. Ukiwa na shida anakusaidia, akiwa na shida namsaidia, nikiwa na shida ananisaidia, tumesaidiana, tumependana hivyo. Kwa hiyo najifunza upendo kwa Jackie.
Sawa, hebu mtamkie neno moja la baraka rafiki yako.
Namtamkia ndoa njema, maisha mema ya ndoa, sio marahisi wala sio magumu, lakini Mungu amsaidie, afanikiwe, apate watoto wengi na kile ambacho anakitamani katika maisha yake kifanyike. Amen.
Sawa. Haya, ngoja tuongee na mtu mwingine hapa ambaye ni marafiki hawa ambao leo amekupa mamedsi wake. Haya, warembo, nani ataongea? Sawa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Salama.
Mmependeza sana.
Asante sana.
Hebu jitambulishe kwanza kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Glory Bryson Kitoi.
Glory, wewe leo ni Medsi, lakini pia tumesikia hapo MC mara kadhaa akisema kwamba nyinyi ni marafiki. Mimi natamani tu uongee neno moja kwa rafiki yako Jacqueline.
Neno la kumwambia nampenda na tunampenda sana na tunamtakia kila la heri. Na Mungu amjalie katika maisha yake ya ndoa apate watoto wengi wazuri.
Hivyo tu inatosha Sawa, natamani wewe useme neno kwa Jacqueline.
Kabisa.
Mungu ambariki sana. Tumefurahia na tunatamani furaha izidi nyumbani mwake. Amina.
Haya, mtazamaji, hapa inabidi tu wote
Baada ya maneno hayo ya MC Benadeta, nakaribisha zawadi kama ifuatavyo. Alafu baadaye nitawatangaza
Yes, mtazamaji, hapa niko na Meds, nataka tu wote wapate nafasi ya kuongea. Haya, mtazamaji wa NYTV, hawa ni marafiki na tunatamani wote waongee neno. Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Neema Joakim.
Tumaini, nataka tu uongee neno kwa ajili ya Jacqueline.
Jackie, nakupenda sana. Mungu ni mwema, hatimaye tumefanikisha, tulikuwa tukikuombea, lakini tunamshukuru Mungu kwamba kwa yote shetani hajapata nafasi, lakini jina la Mungu limetukuka. Kwa hivyo tunakupenda sana, tutaendelea kukuombea hadi pale Mungu atakapohitimisha harusi takatifu na sisi tupate kibali cha kuja kutembelea nyumbani kama marafiki.
Asante. Haya. Unaitwa nani?
Naitwa Elneni ni Christian.
Natamani uongee neno kwa Jacqueline. Baadaye atapata nafasi ya kuangalia na atawasikieni nyinyi wote. Haya, ni zamu yako.
Mi namtakia ndoa nzuri yenye afya, amani na upendo. Pia tutamisi kwa sababu anaenda mbali. Anaenda mbali, tutamisi na vile vile yale mafundisho aliofundishwa, alioambiwa. Na pia nilipata muda wa kukaa naye tukaongea, na akiyazingatia atakuwa na ndoa nzuri sana yenye amani na upendo, na Mungu ambariki.
Sawa, asante sana. Namalizia na Meds wa mwisho hapa. Haya, mrembo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Happy.
Happy, natamani wewe kwa ufupi tu uweze kuongea neno zuri kwa rafiki yako, maana mpaka uko hapa ni rafiki yako. Mtamkie neno la baraka.
Namtakia maisha mema, akawe mke bora. Tutamiss sana, ila tunampenda sana na tunamwombea akawe mke mzuri na Mungu awafanikishe kwa ile hatua iliyobaki.
Sawa. Mtazamaji wa NYTV, kama ambavyo umeweza kusikia baadhi ya watu wa karibu wa Jackie wameongea mambo mengi mazuri ya kumtakia baraka Jackie. Bado tuko hapa ukumbini na ni wakati mzuri, sio muda mrefu sana zawadi zitaenda kuanza kutolewa, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumepata nafasi ya kuongea na marafiki na wameweza kumtamkia maneno ya baraka.